Wewe kwenye akili yako Matutu anatoa wapi milioni 2?
Sikiliza nikwambie, sitoi kifaa hata hiki kimoja.
Eti ona wamechukua. Niambiaje? Wamechukua.
Mimi na kitu kimoja tu ambacho chenye thamani. Mimi na mapenzi ya kweli. Lakini Mariam, naona unalichukulia jambo langu mimi kawaida kabisa. Japokuwa najisacrifice kwa kila kitu kwako. Umekuwa mwanamke wa kuniumiza kila siku. Umekuwa mwanamke wa kunifanya mimi niyajutie mapenzi. Hivi ni mwanaume gani dunia hii sasa hivi anataka kujisacrifice kutoa figo? Nimefanya makubwa kwako lakini hauyaoni. Basi tambua basi hata uwepo wangu basi. Nidanganye basi nijue kwamba na mwanamke, lakini unachukulia kawaida Mariam. Yaani nahisi labda mapenzi nimeyakosea sehemu kubwa sana. Yaani mimi natoa figo namsaidia mama yako arudi katika hali yake, lakini bado ulioni Mariam. Unanichukulia kawaida, una take easy. Yaani unaona, yaani easy kabisa unaona kwamba mimi.
Masudi, umeongea mambo mengi sana. Yaani maneno ni mengi sasa, nimeshika moja tu. Na kuwa umemsaidia mamangu. Unaweza ukaniambia ni kiasi gani cha pesa ili nikulipe? Ili uachane na mimi kabisa.
Mariam, mimi unilipe? Okay, sawa. Wewe unataka tuishi hivi unavyotaka? Kaishi katika maisha mazuri ambayo unahitaji. Mariam. Mariam.
Ameuvunja moyo wangu. Niliweka kambi kwake kuamini kwamba ni sehemu sahihi sana. Kumbe nilikuwa nachukua chumvi na kwenda kuimwaga baharini. Asante sana.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini.
Unajua Mariam, yani inafika muda mpaka najuta sasa. Yaani majanga kwangu ni kila siku, kila unaitwa leo mimi mtu wa majanga. Yaani natamani rafiki yako ungekuja naye mwenyewe pale studio jana. Ghafla na mtu anaanguka. Mara nikifanya hivi pumzi kama zinakaa. Yaani mimi pia niliogopa serious. Yaani niliogopa. Napiga namba yako ile naambiwa ipatikane, sijui ienda wapi na yeye jana ndugu yangu. Na nachukua simu yake, namba ya karibu ni ya mama yake, nimekuta ipo. Ikabidi nimpigie nimwelekeze, maana mimi sasa nikifanyaje? Kaja akamchukua akampeleka hospitali, sijui anavodai. Sijui katumia kama milioni 2 sijui. Kwa hiyo hata kama ndio nilipe hizo hela.
Ulipe milioni 2? Ya kazi gani?
Sijui eti mwanangu kaanguka katika ofisi yako, sijui umemfanya nini, sijui yani hivyo yani. La sivyo chagua mawili, ulipe hela au uende ukauze jela.
Kwanza samahani, mimi ningemleta lakini nilikuwa na shughuli zangu zingine ambazo ndo nota ikabidi nimuelekeze na nimpatie namba. Maana kile alichokuwa anakihitaji mimi nilijua unaweza. Yeye alikuwa anahitaji kupigwa picha. Nikajua utapata na wewe riziki, ndio maana nikampatia namba yako ya simu. Watu wana mchezo na maisha yetu. Yaani from nowhere tu mtu akwambia ulipe milioni 2. Wewe ndio umemwangusha. Wewe si ndio umefanya si nini nini?
Hivyo vitu Mariam, Yesu unaongea kwa sababu jambo halijakufika wewe. Lakini lingekufika wewe ungekuwa mpole kama nilivyo mimi. Namshirikisha Alex, Alex anambia wewe lipa tu kama yeye, wewe lipa, si una hela lipa. Yaani kama mchizi kanisusia hivi. Oya.
Usijali. Mimi nitaenda kwa Love. Nitaongea naye. Okay? Usijali basi.
Kwa hiyo tupige picha.
Nipo mwenyewe nimechanganywa chezea milioni 2. Sasa rafiki yangu milioni 2 ni wapi?
Atabidi kubali na hali tu, sina jinsi.
Usijali. Okay?
Sawa.
Mimi nitaenda na nitaongea na Love.
Sawa.
Sitaki mchezo juu.
Sawa.
Oh, Mariam. Karibu.
Asante.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Mbona nimekukuta? Hivi Love ndio kunifanyia vile kweli?
Nifanyaje Mariam?
Ina maana ulikuwa huna haja ya kupiga picha, ulikuwa na mambo yako wewe pamoja na familia yako, right? Acha kunivuta Love, nataka kuongea na wewe. Shida iko wapi?
Nisikilize Mariam. Sio kwamba sioni kabisa kwamba yule kijana watu anakandamizwa. Lakini mimi nifanye nini? Nimejaribu kuongea na mama lakini bado nahitaji msaada wako pia Mariam. Tukae tuzungumze, tumsaidie.
Love, wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na tumetoka mbali. Na nimekuconnect kwa Matutu kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Mimi na Matutu ni zaidi ya marafiki, yani ni kama ndugu. Matutu ni kakangu. Sasa leo hii Matutu analalamika, Mariam umeniletea rafiki yako ambaye amekuja hapa bahati mbaya imekuwaje na ndio nilipe milioni 2. Kabisa wewe kwenye akili yako Matutu anatoa wapi milioni 2? Are you serious?
Mwezi unadhalilika, we una enjoy, mimi nasota. Roho umesumba jabari, au ulishanichoka? Kama pesa mahitaji yote, mbona nilikupa? Ili mradi tufike wote, leo umenishusha. Mwezi usilali, kazi sifa.
Nakwambia.
Mshikaji muuni sana.
Ndio mambo yenyewe.
Yaani ile sasa mwanangu wewe sniper sana. Yaani mimi sikutegemea kama ungetoka katika ule.
Sasa karibuni.
Vipi?
Poa, mambo zenu?
Safi, tumeagizwa pesa na mama.
Mama, lakini mama mbona nilizungumza naye kwamba anajitafuta siku mbili hizi nitaleta.
Sisi tumepata chetu hapa.
Hatuhitaji maongezi mengi. Kama hiyo pesa huna, hatuhitaji maongezi mengi. Kama huna hiyo pesa tunachukua vitu vyako, tunachukua laptop utaifuata nyumbani.
Sasa mbona hivi vihusiani na pesa jamani?
Hapo shoga yangu unasahau kamera.
Yeah.
Wewe kausha.
Madogo vipi? Hii? Eti wamechukua. Unaambiaje? Wamechukua. Odi mama.
Hey. Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari? Mama samahani, mimi ndio yule kijana ambaye nilinilia hapa nyumbani kwako na kama unanifahamu. Sasa jana wakati tuko ofisini pale alikuja dada hapa akachukua vifaa vyangu vya kufanyia kazi. Sasa nikawa nimekuja ili niweze kuvipata kwa sababu ndio vifaa ambavyo natafutia pesa ili nikijitafuta tafuta siku mbili tatu niweze kulipa ile deni lako mama.
Sikiliza nikwambie. Sitoi kifaa hata hiki kimoja. Sitotoa kifaa mpaka nione pesa hapa mkononi kwangu.